Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Taiwan inajiandaa na mashambulizi ya China. Inaamini kwamba wakati wowote China inaweza kufanya mashambulizi ili kuchukua kisiwa hicho ambacho China inadai ni sehemu katika visiwa vyake. Ikumbukwe aliwahi kuzungumza Xi Jinping wakati anatawazwa kwa mara nyingine tena kuwa kiongozi katika Jamhuri ya Watu wa China, akisema kwamba ama itatumika nguvu ama yatatumika mazungumzo, lakini lazima watakirejesha kisiwa hicho kuwa sehemu ya Uchina. Ilikuwa ni Ijumaa nyingine asubuhi kwenye kisiwa cha Taiwan cha Kinmen kilicho kilomita chache kutoka pwani ya China, wakati king'ora cha mashambulizi ya anga kilipolia. Katika ofisi ya serikali ya mtaa, watu walizima taa na kujitia chini ya meza, wengine walikimbia kwenye maegesho ya magari ya chini ya ardhi. Katika hospitali ya karibu, wafanyakazi walikimbia kuwatibu watu waliokuwa na majeraha na damu. Lakini damu ilikuwa ya uongo na waliojeruhiwa walikuwa waigizaji wa kujitolea. Walikuwa wakishiriki katika mazoezi ya lazima ya ulinzi wa raia yaliyofanyika kote Taiwan mwezi uliopita. Ni mazoezi ya kujiandaa na shambulizi linalowezekana kufanywa na serikali ya watu wa China. China kwa muda mrefu imeapa kuwa itaunganisha Taiwan inayojitawala yenyewe na haijaondoa uwezekano wa kufanikisha hilo kwa matumizi ya nguvu. Ni tishio ambalo Taiwan inazidi kulichukua kwa uzito. Tunahitaji mazoezi haya ya ulinzi, naamini kuna tishio kutoka China, anasema Ben, mtaalamu wa fedha anayefanya kazi huko Taipei. Lakini uwezekano wa uvamizi huo ni mdogo. Kama kweli wanataka kutushambulia wangefanya hivyo tayari. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema watu wengi huko nchini Taiwan, ambao asilimia 65 kulingana na uchunguzi uliotolewa mnamo mwezi Mei na taasisi ya kitaifa ya ulinzi na utafiti wa kimkakati INDSR, wanaamini hakuna uwezekano wa China kuishambulia Taiwan katika miaka 5 ijayo, licha ya onyo la Marekani kwamba tishio kwa Taiwan limekaribia na Beijing inatayarisha jeshi lake kuwa na uwezo wa kuivamia Taiwan ifikapo mwaka 2027. Rais William Lai wa Taiwan na serikali yake mara nyingi hurudia msemo huu, kwa kujitayarisha kwa vita tunaepuka vita. Wanasisitiza kuwa hawataki migogoro, bali wanatumia haki ya Taiwan kujenga ulinzi wake. Pamoja na kuanzisha mageuzi makubwa ya kijeshi, pia wanataka kuongeza matumizi ya ulinzi kwa asilimia 23 mwaka ujao hadi dola bilioni 949.5. Itakuwa zaidi ya asilimia 3 ya pato la taifa kufuatia shinikizo la Marekani kuwekeza zaidi katika ulinzi. Lai ameahidi kuongeza matumizi hayo hadi asilimia 5 ifikapo mwaka 2030. Mbali na hayo, pia imepanua mafunzo ya kijeshi ya lazima kwa raia wake. Pia imeongeza malipo na manufaa kwa wanajeshi na kuanzisha mafunzo makali zaidi. Hatua hizi zinalenga kushughulikia tatizo la uhaba wa wanajeshi na kupandisha ari iliyoshuka. Askari hapo awali walilalamikia kuhusu mafunzo duni. Mazoezi ya kila mwaka ya vita ya Hanquang ambayo hufanyika kujibu mashambulizi ya kijeshi ya China yameboreshwa ili kuchukua nafasi ya mazoezi ya maandishi na kuyafanya ya kweli zaidi. Inadaiwa kwamba hadi wakati huu China ipo tayari kwa ajili ya kufanya mashambulizi wakati wowote, lakini moja kati ya jambo ambalo inafanya na inaendelea kufanya tafiti zake ni namna ya kuokoa watu wa Taiwan, lakini mpango ni kuhakikisha wanaiangusha serikali ya Taiwan na kuwa na mamlaka katika eneo hilo. Tafiti bado zinaendelea na tuko katika mpango wa kuhakikisha Taiwan inakuwa sehemu ya Uchina kama ilivyokuwa kabla ya mapinduzi ya Uchina miaka 1949. Ni taarifa ambayo ilitoka katika ikulu ya Rais Xi Jinping. Mazoezi yanayofanywa huko Taiwan ni mazoezi yaliyodumu kwa muda mrefu zaidi kuwahi kutokea, huku wanajeshi 22,000 wa akiba wakishiriki, takribani asilimia 50 zaidi ya mwaka uliopita. Kando na kujiandaa na vita na mapambano dhidi ya habari za uongo, lengo moja kuu lilikuwa kujiandaa kwa vita vya majini. Wanajeshi walifanya mazoezi ya vita katika miji huko Taipei, walifanya mazoezi ya kupakia makombora kwenye helikopta za kushambulia na kubadilisha shule kuwa vituo vya kutengeneza mizinga ya kivita. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Taiwan ni eneo dogo sana na lina wanajeshi wachache kuliko ilivyokuwa China, lakini ni taifa ambalo linaitegemea Marekani kwa asilimia kubwa, na hata kama itashambuliwa ni Marekani ambayo itaingilia kati mashambulizi haya, na ni yatakuwa ni mapambano kati ya China na Marekani.
Jambo ambalo bado wachambuzi wa mambo wanadhani kwamba hii itakuwa ni vita kubwa mno na ikiwa Marekani itaingilia kati. Siku kadhaa maeneo makuu ya mijini kote Taiwan yalichukua zamu kufanya mazoezi na mpango ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya uvamizi wa anga. Wakazi katika wilaya zilizoteuliwa walilazimika kuingia ndani, huku hoteli, maduka na mikahawa ikilazimika kusitisha biashara. Abiria hawakuweza kupanda au kushuka treni na ndege. Mtu yeyote aliyenaswa kukiuka mazoezi hayo alikuwa hatarini kupigwa faini. Katika jiji la Taipei, timu ya watoa huduma wa dharura na watu waliojitolea walifanya mazoezi ya kuwahamisha watu waliojeruhiwa, kuzima moto na kuwasha chini ya majengo ambayo yalikuwa yamepambwa kuonekana kana kwamba yamepigwa na makombora. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yanaendelea wakati huu huko Taipei, lakini mpango mkuu ni kujilinda na vita dhidi ya China, ambapo wanadhani huenda China wakati wowote ikafanya shambulizi katika kile walichosema wanataka kuiteka Taiwan. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote hapa hapa The World News, tutakujuza mengi yanayojiri duniani.